Kinehe?
Mala duhu.
Kine unsatwe alendelea kinehe?
Unsatwe hali yakwe itale. Atinang'wana nulu būgota bosebose, akūpīla kinehe lūūlū?
Yaani mimi sijawahi kuona mtu kama huyu. Yaani mtu anajali ng'ombe. Ng'ombe tu za miguu minne kuliko uhai wa mtu. Ah! Hii sio akili ya kawaida. Gatema salaga kugene eleo namna hena.
Hī gīko dūhū ūmo ūlīmonela gīko ūNtemi gīko, nūbaba wane gīko hakili yabo īyī, hī ndiyo maana bipandīka amasala.
Ah! Yaani kama utajiri wa ng'ombe ndio uko hivi. Ah, yaani ungenishinda kabisa. Yaani unajua heri unyama kuliko unyama kujivisha roho ya binadamu. Kabisa kabisa.
Sasa ūbebe nwani ūng'wana ūyo alūkūnshauri ūbebe wabile kī? Īkī mukayelaga nanghwe kila ikanza kila mara mulī pye, alūkūnshauri bebe ūkabizaga kī hamo nang'hwe ūdūle ūbadilika amasala gakwe.
Yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Mwenyekiti, nilishakwambia uniagize mimi tinga tinga au combat ya jeshi nikamlete mtu huyu nikiwa nimemvunja vunja miguu kabisa, maana hana nguvu ya kunishinda mimi.
Benson, nilishakwambia iachie serikali yako ifanye kazi yake, wewe ya kuhusu.
Mama, vipi kipenzi changu? Unaumwa? Mbona umejikunyata? Shida nini?
Mwanangu siumwi,
Ila
ila inasikitisha sana kuona babako anafanya mambo kama vile bado kijana.
Mambo gani tena hayo?
Odi.
Karibu rafiki yangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Lema, kamletee kiti mwenzio akae.
Mama bwana, hata sky. Lema, nina mazungumzo kidogo na wewe.
Yaani we mtoto kiguna njia wapi tena saizi?
Mama, si nilikwambia nitaenda kwa rafiki yangu kufuata nguo, si nilimwachia?
Basi sawa, hata hivyo siwezi kukuzuia. Nenda, lakini wahi kurudi mapema.
Usijali mamangu, nitawahi kurudi. Na kila kitu nimeweka sawa, hadi dawa zako nimekuwekea sawa.
Lakini vipi, chai ipo kweli? Maana ninasikia njia hatari, tumbo linauma.
Yaani kila kitu kipo sawa, chai imeshaiva. Ninavyokupenda mamangu, sitaki hata uteseke.
Haya basi, wahi kurudi eh?
Haya mamangu.
Haya.
Mwenyekiti, ing'ombe chane chile kwiporu wabakumbatia katwa masikini biyobe naba ulituma kunikunana nene nikunana kenene lintemi na ngoro chono wikasha meza ni sabi uyu uli asiza wazwara siza uli bakunana tobe nabo bali kugunana kabe nabo. Temi, acha kujifanya simba wakati huna msitu. Mimi siwezi kufanya unavyotaka wewe. Na kwa taarifa yako,
Kwa kosa la kuwapiga wa polisi jamii, naitisha mkutano wa hadhara na kufukuza hapa kwenye kijiji.
Wenje baba wenguzu ja kulipeja lintemi ya kijiji chako bebe. Tayo lengeni baba. Nuru hamu hana kwandi jiwe na kusamye. Watu ni pecha kijiji cha wewe ukutu lakini. Kwanza uendelee kuniweka kiko nali kuitera mikoma mwako ningo kuchikubone.
Mwenyekiti, babangu yuko wapi?
Babako alikuwa hapa amekwisha ondoka.
Alendele kuhana ba masikini bena ba. Hoya kana ba masikini bena ba.
We baba wewe. We, ishia hapo hapo. Maskini, maskini unamjua wewe? Sasa sikiliza nikwambie. Unajua mjinga asipofahamishwa hawezi kuelewa kama yeye ni mjinga. Nataka nikutoe tongotongo. Wewe hapo ndo maskini na wala sio mimi. Tena wewe ni maskini wa akili. Unashindwa kumthamini mtoto wako, kumpeleka shule kwa manufaa yako na yeye baadaye. Unakaa kuangalia ng'ombe, alafu unajiita tajiri. Kwa utajiri gani ulionao? Si upate akili ili tukuone kama ni tajiri kweli. Eti maskini.
Hivi mwanike ukwitele miko muri ntupafu wewe.
Wewe unataka kufanya nini? Yaani unataka kumpiga mtu mbele yangu? Wewe usirudie. Mimi ni mwenyekiti, nimechaguliwa na wananchi, tena kwa kura nyingi waliniamini.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Oa dogo janja, boyo poli, mambo vipi?
Alafu kwamba mimi sio dogo wa poli, mimi ni mtu wa mjini.
Kwa mjini wapi? Mshamba tu mmoja ndio unatembea na likitenge ilo hapo ili tujue nini? Kwa mna mpenzi au inakuwaje?
Huu ndio sasa upendo wa kweli. Yaani mtu anapokupenda lazima akupe kazawadi. Sasa mimi nimepewa zawadi kwa sababu napendwa. Wewe ushawahi kupewa zawadi?
Ha! Unalijua lile toto la Kisukuma wewe? Lile sio mambo ya zawadi tu, tunanipaga mpaka mambo ya kufuru. Mambo ya kufuru. Unacheza wewe? Sikiliza, yule mtoto ni hatari yani. Alafu mimi nakulaga mwenye, sishare na blaza yote wala nini. Sema nini? Another time.
Hii. Ila kumbe huyu Makala atakuwa ameshavuta mabangi. Ameshachanganyikiwa na mabangi. Kwamba eti ashare na mtu. Kwani nani anashare na mtu? Nakwambia hivi, ndio maana nimepewa zawadi. Mimi napendwa, wewe upendwi. Alafu kwamba mayem. Huyu atakuwa ameshachizika.
Yaani leo ba mdogo kapigwa fimbo na NTEMI.
Asho NTEMI anatuja geki. Kwa hiyo ntulaga lulu baba buko wane isho hubagaki.
Hivi unajua ba mdogo ana mambo ya ajabu sana na ni mkorofi kupitiliza. Si amejifanya kifua mbele akaenda kwa NTEMI, kaenda kubweka kwa NTEMI. Anaenda kumbwekea NTEMI wakati ba mdogo ni mbwa koko, NTEMI ndo jibwa linalouma. Afu kaenda kujifanya anabweka, kilichomkuta kapigwa.
Alafu wewe unaonekana wewe umehangaika sana mke wangu. Yaani umefurahi sana. Aisho shako yachaga ki ulotoka kwa nuru wewe kutulwa lulu baba buko wane.
Kwa kweli nina furaha sana. Yaani NTEMI leo kanifurahisha. Ningekuwa na zawadi ya kumpa ningempelekea. Sio kwa hayo mambo anayoyafanya ba mdogo. Tena namchukia hadi siku ya mwisho.
Sawa mke wangu. Lakini kumbuka kwamba yule myaji wise tuhu. Nule kabisa kiko nena tantoka kwa ila myaji wise tuhu. Igwa nke wane.
Ila kweli eti.
Una maana gani kufanya hivyo?
Ninachomaanisha ni kwamba uzuri wako ni kama vile maua pori, yaani kwamba yanachanua popote. Sasa na mimi mapenzi yangu yameangukia kwako. Ninachoweza kusema ni kwamba nipo tayari kukosana na kila mtu katika dunia hii atakayetaka kututenganisha mimi na wewe. Halafu ambacho naweza kusema ni kwamba natamani hata katika dunia hii tungekuwepo wawili tu, yaani mimi na wewe, au twende tukaishi kwenye rupaka.
Mayombya, kiukweli naiona thamani ya penzi langu kwako. Unanipa wakati mgumu sana unapokuwa mbali na mimi.
Kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia, Ni kwamba nchi haiwezi ikatawaliwa na wafalme wawili. Yaani maana yake we ni nchi na mimi ni mfalme.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninachomaanisha ni kwamba ili nchi itawaliwe lazima apatikane mfalme mmoja. Sasa ikiwa inatawaliwa na wafalme wawili, maana yake watapigana mpaka mmoja afe, ili abaki mfalme mmoja ndo aitawale hiyo nchi. Na mimi niko tayari kwa chochote, kwa sababu hata silaha ninayo.
Sawa.
Ba mdogo, umeleta dawa?
Nimeleta hizi hapa. Kabula.
Eh?
Mlangwine lolo unsato ubogotobo.
Sawa.
Ila hakikisheni amekula na akashiba ndio mumpe hizi dawa.
Sawa.
Mkimpa hajala akolewa.
Sawa.
Teddy. Msimamie mgonjwa anywe hizi dawa vizuri.
Sawa ba mdogo.
Sawa lulu kaka.
Nahene.
Wabeja lulu.
Mwabeja.
Tole waishi lulu.
Mwabeja. Ehe.
Shoga yangu, vipi mbona hivyo leo? Kwani huwezi ukasamehe na vitu vingine vikaendelea jamani?
Hivi unajua ameniudhi. Tena ameniudhi sana. Yaani nasikia kuchefukwa. Si mwanaume gani? Si lipoje? Eti ananipiga kweli, mwili wangu mimi huu ni wa kupigwa. Yaani si mwanaume gani tu hilo. Halijui hata thamani ya wanawake. Hivi anajua wanawake tumebeba madini gani mwilini kweli huyo? Kanichefua sana.
Pole kipenzi changu, lakini tuachane nayo, tujali mambo yetu. Hasa sala mimi na Rumwicha wangu. Inatakiwa tujue ni namna gani tunamrudisha kwenye himaya yangu, na ili mradi nataka nimtie adabu ya mapenzi. Unaonaje hapo shoga yangu?
Yaani siku zote najua nina mtu ana akili, kumbe ovyo kopo kabisa eti. Hivi hata usi. Kumbe ndo ulivyo eh? Yaani wewe nakwambia nimepigwa, bado unipe hata pole. Unakaa kuniambia habari za mapenzi, mapenzi, mapenzi. Wewe unajua mapenzi wewe? Alishindwa Sharukani, utaweza wewe kweli? Sikiliza nikwambie Tausi, aliyezalilishwa ni baba yangu na sio mtu mwingine. Unajua thamani ya baba wewe? Unajua kujishikilia wakati mwingine eh?
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana.